Nataka coordinator wetu ametoka Mombasa usikie. Sisi hatutaki endorsement ya mtu. Sisi wakati huu 2022 tuko na candidate anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na si tafadhali. Watajua wajui. Jambo la
Akaacha chama yake ya muungano, akakuja kwa party leader akamwambia, tafadhali nataka kusimama na chama chako cha Wiper. Mpaka Kalonzo Musyoka hana shida, akampea mpaka chairman. Sasa akazunguka akapata hiyo kiti ya Makueni ya governor na Wiper. Sasa hii kama alikuwa anaitisha na alikuwa anajua hawezi pata hiyo kiti kupitia kwa chama ingine. Hii maneno ingine mnasikia ati anataka rais. Hata mimi nikisimama na Kibwana kwa urais, mimi nitapata 90%. Kuendesha kamii, anakataa BBI. Mara ako na Raila, mara ako na Ruto, aeleweki ni mtu aina gani? Ni Mungu aje? Waswahili wanasema si ndege si popo. Acha si ndege si popo.
Kitise meboyu na maivoya mewe mukua Masaku meonye ba senator kuyamba Masaku me asia onde no kaba mama kaba mama kaba mama mwembothukesye ibela isu ile twosa kiki Kitise na twose kia mama Kavindu ma senator wa Masaku yuithi usumbi wa Kenya mwathawa Kitise meboyu na maivoya mewe mukua Masaku meonye ba senator kuyamba Masaku me asia onde no kaba mama kaba mama kaba mama mwembothukesye ibela isu ile twosa kiki Kitise na twose kia mama Kavindu ma senator wa Masaku yuithi usumbi wa Kenya mwathawa.
Leo nilikuwa nimekuja kwa maombi mahali panaitwa Kitise IC. Na vile vile tulipata kujua kwamba Kalonzo Musyoka yuko katika Catholic Kitise mahali pamoja, na tukawa na mshangao mkubwa tukiona kwamba polisi zinatumwa kwa kanisa. Hata muhusika mmoja wa polisi anachukua picha katika kanisa na kuwa kwamba hata wale wanakuja kuomba wanakuwa kunakuwa ni kama kuna threat, wanaona kwamba sasa sio maombi tu, polisi wameingia ndani katika jambo hili. Na kwa kweli hili ni jambo la kukosa dini, kwa sababu mahali pa Mungu hapawi ni kwamba kunaweza watu wakiabudu polisi kuingia huku ndani kuchukua mapicha ovyo ovyo. Hilo ni jambo mbaya na tunalikemea, tunasema ni mbaya. Na ikiwa safari hizi zote tumefanya campaign kwa ujumla imekuwa ni ya amani kabisa. Hii jambo ikiwa kura imeshinda, Wiper kubali kura imeshinda, sio sasa kuanza kudhulumu watu. Ikiwa sasa Kalonzo anakuja huku, anakuja na polisi chungu nzima, hiyo sio jambo nzuri ya kuja kuonyesha kwamba yeye yuko katika serikali, ana polisi na kila mini county commissioner. Na hata tumezungumza na county commissioner tukamwambia kwamba ikiwa hiyo ni kazi yake sasa hafai kabisa, kwa sababu yeye ni neutral, sio ati awe sasa anaanza kuambia hata wazee wa vijiji, some few assistant chiefs na wazee wa vijiji, ati wakusanye watu wakidanganya kwamba watu wanapewa pesa za uzee, alafu wanaambiwa waende wakabadilishe kura, ndio mtu wa Wiper apigiwe kura. Sasa hiyo ni ile ilikuwa mambo ya 70s na 80s, mambo ya zamani. Na ikiwa hivyo ndivyo Kalonzo anafikiri atapata sifa katika sehemu mahali anatoka, sasa inamaanisha kwamba hata katika uongozi wake unaisha. Ni kama ule wa Nebukadnezar ulikuwa umeisha. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tunataka kura za amani, hatutaki watu kudhulumiwa, watu kuwa intimidated, na tunasema hivyo. Kwa hivyo Kalonzo aache kudanganya kwamba ni yeye yuko karibu kabisa na rais na ati rais anataka hiki kiti cha ward kichukuliwe na Wiper.
Rais hawezi kusema hivyo. Kwa hivyo tuache kudanganywa na uongo wa pesa nane, sio jambo nzuri. Kwa hivyo mimi ninauliza watu wa Kitise Kithuki wao waangalie candidates wote. Mimi na support candidate wa Muungano kwa sababu nilitoka Muungano tukifanya MOU na Wiper, na Wiper ikakataa sasa, kwa sababu jinsi nilikuwa nisaidie Kalonzo akiona kwamba kumsaidia kumekwisha. Kwa hivyo sasa hana haja na mimi tena, hana haja na Muthama, hana haja na Mutua, hana haja na Ngilu, hana haja na Musila. Kwa hivyo kila kiongozi anawatumia watu alafu anawatupa mara moja, kama jinsi mtu anatumia toilet paper na anatupa toilet paper inaenda kwa shimo.
Drama. We are not involved in politics of drama. We are serious. So I think he may have concocted that to gain sympathy. But people are wiser. We are very peace-loving people. We have no problem whatsoever. We are out here to ask for votes. And if indeed something nasty happened to the governor, I say pole to him. Yeah, he was one of us. Remember, he's a WIPER governor. I'll repeat, I don't want my WIPER governor harassed by any policeman. Thank you. Sawa sawa.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.